Mchezo wa Simba Sports Club walimkaribisha Dar City hapa katika dimba la Benjamin Mkapa umetamatika. Simba Sports Club wamefanya kitu ambacho kinaitwa wiki, yani mkono mmoja unaongeza na mawili. Karibu tuzungumze na msemaji, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano katika klabu ya Simba Sports Club, Ahmed Simba Ali. Msemaji, bila shaka tabasamu linazidi kung'ara.
Nasema alhamdulillah, Allah amejibu maombi yetu.
Mlisema asubuhi Dar City akikaa vibaya na kula nyingi, kimetokea kweli?
Yes, unajua unapocheza na timu ndogo lazima umuoneshe kwamba wewe ni timu kubwa. Yaani ligi daraja la pili ambayo anashiriki Dar City na ligi kuu ambayo Simba Sports anacheza ni vitu viwili tofauti, ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo unapocheza naye lazima umuoneshe kwamba hii ndio quality ya Premier League. Unapocheza na timu ndogo alafu una struggle, unapata kabao kamoja kangama, unakuwa huoneshi ile quality ya Premier League. Kwa hiyo sisi Coastal Union tumefanya kile ambacho mtu wa Premier League anapaswa kufanya. Unampiga mtu goli nyingi, akikaa bana, kumbe Premier League ndio ilivyo. Sasa unacheza na mtoto una kagoli kamoja kadusko, unaidhalilisha ligi kuu, unaidhalilisha ligi kuu kwa kweli. Na kwenye hii raundi kila mtu unaweza kusema alipewa mnyonge, unaweza kusema hivyo eh? Kila mtu alipewa mnyonge. Wewe mnyonge wako umemfunga ngapi? Mimi mnyonge wangu nimemgonga 6. Wewe mnyonge wako umemfunga ngapi? Ndio swala la kujiuliza hilo. Kama mnyonge wako umemfunga kinyonge, maana akiwa nyonge walikutana.
Unazungumziaje kitu ambacho wamekifanya mashabiki leo? Kipindi Chris Mugalu amefunga walishangilia, lakini walikuwa wanasema bado Bocco, bado Bocco. Unazungumziaje hili?
Kila mmoja alikuwa anatamani leo hii nahodha wetu afunge ili kumrejeshia confidence, umeelewa eh? Na kila mmoja alikuwa tushafunga goli 6, lakini tunatamani goli moja la Bocco. Lakini yote kwa yote tunampongeza, amefanya kazi kubwa, tengeneza nafasi nyingi, amekosa magoli ndio, lakini magoli ya kimpira. Kwa hiyo kwa sisi wana Simba, Bocco hana deni hata moja, amefanya kazi yake, bado tunamwamini, bado tunampenda na tunaamini kwa kiwango ambacho wameonesha Simba Sports hii leo kwenye kutengeneza nafasi. Tunakoelekea huko kaka ni hatari, watu watakufa nyingi huko.
Kocha wa Dar City alijiamini sana, alianzisha mabeki watatu pekee. Ahmed, unakwenda kukutana na Simba katika dimba la Mkapa na unaanzisha mabeki watatu pekee, ukimaanisha unakuwa na viungo wengi na washambuliaji wa kutosha ili upate magoli. Kitu ambacho kimetokea tofauti na alichokitarajia. Unamwambia nini?
Asiwezi kumwambia chochote, yeye aliona mfumo huo unamlipa, lakini sisi tumenufaika nao, tumemtia goli nyingi. Na nikwambie kitu kimoja, Abdulaziz, mechi ya leo kadri ilivyokuwa inaenda ilikuwa inakumbusha tukio fulani hivi. Tulifika goli 4, ikiwa inatukumbusha nusu finali ya mwaka 2020. Tulimpiga Yanga goli 4 hapa kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo tukawa tunafurahi, tunapata kumbukumbu. Ilipofika goli 5, tukawa na kumbukumbu ya goli 5 kwa bila ambayo tulimpiga baba Yanga tena. Kwa hiyo tukawa tuna enjoy. Kwa hiyo ni mechi leo kwa kweli bana, ilikuwa ni full of enjoyment my brother. Yaani tumeenjoy, na nilisema mwanzo kwamba mechi hii tunaitumia kama refreshment. Tunakuja kama kujirestart hivi, kama kujifurahisha hivi ili kurejesha mentality ya ushindi kwenye timu yetu. Limewezekana.
Ametengeneza nafasi za magoli 2 na kufunga goli moja. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Wengi wanasema kwamba akikutana na hawa wadogo Chama anaona kuwa kama Iniesta, lakini ukimpeleka kule Turiani ama Kagera mambo anakuwa si mambo. Semaji, una lipi la kuongea hapa?
Uweze kumjibu kila mtu na maoni yake, lakini Chama ndio master wa football nchi hii, na ukitoa tu Chama, wachezaji wote wa Simba ndio wachezaji bora kwenye ligi hii ama kwenye nchi hii. Kwa hiyo hatuhadaiki na wanachosema, sisi tunaangalia wamefanya kazi tuliowatuma, tunawapigia makofi, tunasema gwede gwede.
Next stop Tanzania Prisons, wajela jela hawa nao wanasuasua na matokeo yao, hasira zitazidi kuangukia.
Kwanza target yetu ni kutopoteza mchezo kuanzia sasa mpaka raundi ya 30. Kwa hiyo niseme tu kwamba mchezo na Prison of course utakuwa ni mchezo mgumu. Wamepata matokeo mabaya mechi iliyopita, lakini haimaanishi ni timu mbaya. Prison ni timu ambayo ina wanaume hasa hasa kweli kweli, lakini uzuri ni kwamba wanakuja kucheza na Simba Sports, wataalamu wa mpira nchi hii. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri na wana kocha mzuri pia amekwenda pale mpya. Kwa hiyo mimi naamini utakuwa ni mchezo ambao watu wataenjoy kama ambavyo watu unajua hii leo mashabiki wa Simba Hawakuwa wanatamani mpira uishe. Yaani tungecheza mpaka kesho asubuhi afu watu wangetoka hapa wangeamkia makazini. Lakini ndio hivyo tu, mpira una muda wake. Niseme tu kwamba mashabiki wa Simba wameenjoy mechi ya leo, wataenjoy mechi ya Prison, wataenjoy mechi ya Mbeya Kwanza, alafu tutakwenda kuenjoy kwenye michuano ya kimataifa.
Tunamalizia Ahmed, umekuwa unawaheshimu sana wapinzani. Nimekuuliza hapa kuhusu Tanzania Prisons, umewapamba kweli kweli, wanaume wa maana. Nilikuuliza kuhusu Mbeya City ukawapamba kweli kweli. Nikakuuliza kuhusu Kagera Sugar bado ukawasifia. Kwa nini unafanya hivi?
Ni timu bora. Mkishacheza Premier League, tafsiri yake ni kwamba kuna michakato sawa mliifanya huko hadi kufika Premier League. Tafsiri yake ni kwamba nyinyi wote ni bora kwa kucheza ile Premier League. Lakini sasa baada ya kushiriki ligi kuu mnakuja kujitofautisha sasa kwenye wachezaji mmoja mmoja, kwenye recruitment ya makocha wenu. Kwa hiyo nawaheshimu kwa kuwa tunashiriki wote ligi kuu, lakini unapokuja kwenye ubora wa mtu mmoja mmoja, kwenye ubora wa timu as a team, sisi tuko mbali sana na timu yoyote Tanzania. Hakuna anayetufikia hata robo ya ubora wetu, hakuna anayetufikia hata thamani ya ubora wetu. Kwa hiyo nawaheshimu kwa sababu tunashiriki nao ligi moja, lakini sisi tuko mbali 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 mno.
Nikushukuru sana.
Asante.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini? Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.